Kama Yanga na kama tusingeachia watu sahihi, tusingefika pale. Kwa hiyo hii leo ya klabu kufikia pale kufikia ni uthibitisho wa maneno yanayozungumza siku ya mwisho pale klabuni kwamba
Kuifuatilia EFM. Asante sana wewe ambaye uko Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, kama uko Morogoro mji kasoro bahari, kama uko Iringa, Moshi, Arusha, Tanga, Raha, shukrani sana kwa kuendelea kuichagua EFM. Bado tupo na tunaendelea kuitazama Young Africans na mechi hii ya leo ya nusu fainali. Marumo Gallants kwenye ligi kuu ya nchini Afrika Kusini wana hatihati ya kushuka daraja, kocha Tigana Lukinja, lakini ukija tena wanaitamani fainali ya kombe la shirikisho, haiwezi ikawavuruga kwenye mchezo wa leo, wakaingia na mambo mawili mawili kote kote wanakutaka.
Naam. Yes, mtu mmoja aliwahi kusema kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Sasa naamini kwamba Marumo hawajashindwa kupanga, wana nafasi ya kumaliza kilichopo mbele yao, then wakarejea kuitizama ligi, kipaumbele kwenye ligi, kwa sababu mchezo wa Young Africans uko leo, kisha watarejea kwenye ligi yao. Kwa hiyo akili yao wanapaswa kuiweka hapa mechi hii, afu then baada ya mechi wakarejea kwenye ukurasa wao mgumu wa domestic league.
Kwenye mechi hii ya kwanza.
Na mara nyingi situation kama hii inatokea, timu inapata uelekeo mzuri kwenye upande mmoja wa mashindano, huku kwenye ligi hawafanyi vizuri. Ndio maana ni juzi Kun Aguero alisema kwamba nawashangaa Real Madrid huenda mwaka mzima wanafanya mazoezi wakiconcentrate na Champions League, sio La Liga.
Ndio.
Ndio maana kwenye La Liga waendi vizuri, lakini kwenye Champions League wanaenda vizuri. Kwa hiyo naamini wameratibu mambo yao vizuri, wanakabiliana na hichi kilichoko mbele yao.
Ndio. Kilichopo mbele kwanza.
Yes, kisha watageukia upande ule.
Watageukia upande wa pili wa ligi. Sawa. Twende tukapate nafasi ya kumsikiliza aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, Daktari Mshindo Msola. Umezungumza naye Abdulrazak, eh?
Juu ya mafanikio ya klabu ya Yanga waliofikia sasa.
Na kubwa mafanikio haya ya Yanga wanayafurahia kwa namna gani? Kwa sababu uongozi umepita, alafu wamekabidhi kwa viongozi wengine, mafanikio haya yanapatikana.
Naam. Ndiyo.
ni jambo la furaha kwanza kwa sisi ambao tuliondoka madarakani mwaka jana kwa amani. Tuna matarajio yetu makubwa ni kwamba msingi ambao tulijenga unaleta matokeo. Kwa hiyo la kwanza muhimu ni kwamba tunaombea sana washinde, na kwa kweli sio kushinda tu leo, ni kuchukua kombe la Confederation. Tangulia kwenye nafasi hizo, na na imani kwa viongozi wote wa awamu zote za Yanga tunafurahia na matokeo ambayo timu yetu tunaipata. Tunapongeza uongozi, tunapongeza mdhamini. Kwa ni jambo jema kwamba tukifanikiwa leo ni furaha ya wanayanga wote na ni furaha ya viongozi wote ambao walipita Yanga toka Yanga hii ianzishwe. Ni jambo kubwa, na nina imani kwamba wachezaji, kwa mwisho wa siku ni wao wanaocheza, na imani na wao wana ndoto kama hiyo.
Lakini ulikuwa hapo Yanga, wewe ndio kiongozi wa mwisho kabla ya injinia kumpisha pale. Unaona kuna vitu ambavyo ulivianzisha na injinia ambaye ameingia, kwa sababu wakati unampisha ulisema una imani naye kubwa, ni kijana ambaye anaonekana ana nia ya dhati ya kuipeleka Yanga mbele. Unaona kwamba kuna vitu ambavyo uliviacha na injinia ameviweka sawa sawa.
Mimi nadhani wanayanga wanathibitisha hicho kisema siku ya mwisho kwamba naiacha Yanga ikiwa salama na nimekabidhi kwenye mikono salama. Matokeo yake ndo hayo. Kama Yanga tungeiacha kwenye mikono bila kuwa iko salama, msingi tulijengea, na kama tusingeachia watu sahihi, tusingefika pale. Kwa hiyo hii leo ya klabu kufikia pale kufikia ni uthibitisho wa maneno yanayozungumza siku ya mwisho pale klabuni kwamba tunaiacha Yanga ikiwa kwenye mikono salama na tuna imani kwamba itakwenda mbali zaidi. Leo hii imethibitika.
Lakini hivi kwa sasa uko karibu pia na uongozi, hatukuoni Mshindo Msola, labda kuna mtu angetegemea pia ungewasindikiza vijana kule Afrika Kusini.
Unajua kila mmoja ana starehe ya uongozi. Mimi ni muumini, angalia katika ilani yangu ya uchaguzi, moja namba 3 ni utawala bora. Utawala bora sio kuwepo kila sehemu ambapo timu ipo. Hata nikiwa kiongozi wa klabu, nilikuwa nakwenda klabuni mara moja mara mbili kwa mwezi, na klabuni nilikuwa sikai zaidi ya nusu saa, kwa sababu niliamini katika sekretariat. Kwa hiyo kama uongozi mwingine upo na ni utawala ambao naamini kwamba unakwenda, unabakia na mahusiano ya kila siku na viongozi, hiyo tu inatosha.
Ni raha sana kama si burudani.
Mimi singeweza hii.
Najua. Najua usingeweza, hata Huruma asingeweza na wengine wote usingeweza.
Singeweza. Yeah. Mpaka
Nguvu hizo mimi natoa wapi?
kufika kuna saa 4, saa 12 asubuhi.
Nguvu hizo mimi natoa wapi?
Okay? Mpaka 12 asubuhi.
Daktari Mshindo Msola mmemsikia jamani, yeye anafurahia kwa hiki ambacho Young Africans wanakifanya mpaka hivi sasa, imekuwa ni faraja kubwa sana. Lingine bwana ni kuhusiana na injinia kwa kile ambacho amekisema kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Tumsikilize.
One of the best striker in Africa now. He is a top scorer in the league in Tanzania, 16 goals. The second one, I think it's sitting at 10. So he's our top goal scorer in the local league. He has been number 2 his first season, which is last season, 16 goals as well. But if you wrap up the entire number of goals he has scored so far, within 2 seasons, he has scored more than 50 goals, sitting at 52 goals per 2 seasons. But also in the African tournament, he has scored 4 goals in CAF Confederation, sitting at number 2 behind Marumo Gallants striker.
Yeah.
And in the preliminary stages, he scored 6 goals. So a total of 10 goals in CAF Confederation this season, and 16 goals in the league. To me, Mayele Fiston is number 1 striker in Africa now.
Hayo ni mahojiano ambayo amefanyiwa mmoja ya kituo kule Afrika Kusini, eh?
Ndio.
Amehojiwa na alikuwa anaongea toka juzi nadhani, alihojiwa na Passport akaja akazungumza na kituo kingine. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo tu wa interview yake ambayo ameifanya kule Afrika Kusini kuelekea katika mechi hii. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kuhusiana na ubora wa mchezaji Fiston Kalala Mayele. Mbali na records ambazo amezitoa hapa, lakini yeye anaamini kwamba Fiston Kalala Mayele ndiye mshambuliaji nambari 1 barani Afrika.
Tunu, mimi kwa sababu pale mwanzo wakati anaanza kuzungumza alisema ni mmoja kati ya washambuliaji katika kati ya washambuliaji bora barani Afrika, lakini mwisho akasema ni mshambuliaji namba 1 kwa mujibu wake ni mshambuliaji namba 1 Afrika.
One of the best. Alisema ni mmoja kati ya washambuliaji bora barani Afrika. Lakini mwisho yaani alichokifanya engineer ni sawasawa mtu mwanzo unasema ah bwana mimi sitaki kulizungumzia hilo. Unaenda mwisho unaanza kufunguka, mwisho wa siku unatoa mambo yote hadharani.
Ticha Tigana, unakaa wapi? Kwa sababu mimi nahisi labda sitaki kumsemea, lakini inawezekana alikuwa anataka kusema kwamba ni namba mmoja kati ya washambuliaji bora Afrika Mayele, lakini mwisho akashindilia na hiyo kwamba namba 1.
Yes.
Hapo kwenye namba 1 tu kwamba Mayele ndio mshambuliaji namba 1 Afrika kwa sasa.
Na tukiliweka hivi labda kivizuri tu na si kwa nia mbaya, ni kwamba tuache maoni ya Engineer Hersi Said yabaki kama yalivyo.
Yes.
Ah, sawa sawa, nakuelewa vizuri, nakuelewa Tunu.
Sijui kama umenielewa. Yani hayo ni maoni yake yeye kama rais wa club, anajipambanua, anajimwambafai na mchezaji wake.
Sasa tuchukue yapi? Tuchukue yale ya mwanzo, tuchukue ya mwisho. Tuchukue yale ya mwanzo, tuchukue ya mwisho.
Mchezaji Fiston Kalala Mayele ndiye mshambuliaji nambari 1 barani Afrika. Tubaki na maoni yake hayo. Alafu sasa wengine watakuja na mtazamo labda tofauti ama wakakubaliana na rais.
Ticha Tigana,
Naam, uko sahihi
Tumeenda vizuri hapo?
kazi kwako,
sana.
Yes, yes.
kazi kwako.
Yes, kama tumekuwa makini ni kauli mbili tofauti. Unaposema Mayele ni mmoja wa washambuliaji bora Afrika, mimi nakubaliana tena kwa 100% na hata kama juu ya 100% kama zipo nitaunga mkono mmoja wa washambuliaji bora Afrika. Lakini tunapokuja nambari moja, nilikuwa nazungumza na Oruma wakati fulani katika lugha ya Kispain, maana yake mimi na yeye watu na uchokozi chokozi wetu wa lugha, anasema numero uno, nambari 1. Pale siwezi kukubaliana kwa sababu wapo washambuliaji tunawafahamu miaka kadha wa kadhaa kwenye consistency ya hali ya juu kwenye Champions League kwa ufasaha mkubwa. Tulikuwa tunazungumza pia kuhusiana na Hamza Kaba, Peter Shalulile wana uwezo mkubwa kutoka Mamelodi Sundowns, wakina Mustafa kutoka El Ahly.
Yule Percy Tau ni mshambuliaji ama ni winga?
Yule ni kiungo wa pembeni, ni winga.
Anacheza kama winga.
Yes, anafunga na yes.
Lakini anafunga sana naye. Anakuchanganya kidogo.
Kwa hiyo ukiwaleta wale mezani alafu ukamleta Mayele, hapana kwamba yeye ndo the best kuliko wale, hapana, kwa sababu kwanza wenzake wamefanya matukio haya makubwa mara kadha wa kadhaa, yani consistency.
Na tuishi kwenye kauli ya Hersi, amezungumzia kwa wakati huu, tusiishi kwenye rekodi za nyuma.
Ndio. Yes. Kuna kitu sijui kama umenote, ameenda kutoa mfano wa domestic league kwamba msimu uliopita aliishia goli 16. Up to this moment ana goli 16, amesimama kwenye eneo la goli 16 16. Kwa hiyo hata hiyo wakati anamuonesha kwenye ubora anachukua mfano wa siku za nyuma. Lakini tukienda kuangalia sasa hivi kwa mfano Champion League, yule Hamza Kaba wa Raja Casablanca, kama una kumbukumbu nzuri, ameondoka na goli 5 ambazo Mayele ndo anazo, japo kuna dhana nyingine kwamba Champion League ni kubwa kuliko Confederation, si ndivyo?
Sasa hapo hapo kocha Tigana tutarudi na utamalizia and then tutakuja.